Moyo wako umechoka mamkwe, lakini wangu nateseka. Natamani kupenda mara moja tu maishani mwangu, na anayestahili kupendana na mimi ni mtoto wako Danika, sio mwingine. Na endapo utaendelea kunivunja nguvu, nitamuua.
Magomba, ulifikiri mimi ni nani? Mimi ni mama yake Danika. Nawezaje kwenda kutongozea mwanangu huyu? Siwezi kukubali kukebehiwa hata mara moja. Nimevumilia maneno yako kwa muda mrefu sana. Leo umevuka mipaka. Na endapo mwanangu atapata matatizo, wewe utaishia jela nguruwe pori wewe. Na hicho kibao nilichokupiga sio kana kwamba nakuchukia, bali nataka ukajifunze heshima. Nenda kamwambia mamako aje kutongozea Danika hapa, kama wewe unaona ni sahihi.
Mama, mimi sijakukusudia kukukosea. Tatizo mwanao Danika ni mlimbwende sana, nashindwa namna ya kuzungumza naye. Na ndio maana nataka msaada wako mamangu.
We dada, utaendelea kutembea kwenye jua kiasi hiki?
Sina shida. Jua likizidi kuniwakia litanitoa jasho tu. Nifikapo kivulini litakauka.
Angalau niruhusu nikusindikize. Sio salama.
Kipi kipo katikati yetu? Nahisi mahaba, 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 mahaba.
Utamu wa chai sukari, na Danika kwa nyinyi watoto wa kiume ndio sukari yao. Na kushangaa wewe unashindwa kutongoza wanawake. Si bora ungekuwa demu, uende mtaani huko wakukamie, wakushindilie sawa sawa. Toka nyumbani kwangu wewe. Wewe nitakutia mwizi. Toka! Pumbavu.
Unaitwa nani?
Danika.
Jina zuri, linakufaa.
Na wewe?
Yashkan. Kuna kitu cha ajabu. Nahisi kama nimeshakutana na wewe zamani.
Mimi pia nahisi hivyo.
Tuendelee na safari. Ningependa nikupeleke mpaka nyumbani kwenu.
Nitasema asante.
Kipi kipo katikati yetu au mahaba, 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 nahisi mahaba haya, mahaba, mahaba, mahaba.
Asante.
Ningependa kukuona tena.
Labda kama itawezekana.
Umetoka wapi? Na nani amekuleta?
Ni rafiki yangu tu mama.
Huu muda sio wewe kurudi kazini. Imekuwaje?
Kazini kwetu kuna matatizo. Bosi amefiwa na baba yake. Aliamuru kila mmoja arudi nyumbani kwake.
Haiwezekani.
Ulikuwa wapi siku ya jana Shani?
Kazi zangu baba. Si kila kitu lazima nikuelezee.
Usifikiri unaweza kutoroka urithi wa damu yako.
Siku moja utaujua ukweli na utauchukia.
Oh, my boss. Kipindi unatoka jana sijafanikiwa kukuona. Kumbe ndo lipendeza hivi.
Jefati, hebu acha utani wako. Sasa hapa ndo nimevaa nini? Au unaamua kunipamba tu?
Hauwezi kujiona. Na yale maua ulioniamuru niyapande yameshaanza kuchipua. Yanatoa mwanga hivi kama wewe unavyotoa mwanga humu ndani.
Hayo matusi sasa. Mimi natoa mwanga kivipi?
Ah, bosi. Ina maana umesahau kuwa wewe ni mzuri?
Unaona vizidi kuvuruga? Jefati, nitakutimua. Unajua kabisa mimi sipendi kugombana na wewe. Wewe ni kama ndugu yangu tu.
Uliona wapi mwanaume akawa mzuri? Halafu nilitaka kusahau. Hebu fanya mpango uniletee dada wa kazi humu ndani. Nishaanza kuota maziwa sasa kwa sababu ya kupika pika. Kazi zangu za kule nje zinalala bosi wangu.
Kwa nini usimwambie baba kuhusu hilo swala?
Kila jini ana mbuyu wake. Sasa kwa mzee mimi nikafanye nini? Na unajua wewe ndo mbuyu wangu.
Okay, nitalifanyia kazi.
Bosi huyo. Bosi, bosi, bosi. Bosi huyo, bosi, bosi huyo, bosi. Bosi huyo, bosi.
Ile saa tunaonana, macho yakatazamana, mioyo ikavutana, ikavutana. Nkatamani uwe wangu niwe wa kwako, vitu vyangu viwe vya kwako, mwili wangu uwe wa kwako, niwe wa peke yako.
Unaitwa nani?
Dani.
Jina zuri linakufaa.
Wakati moyo unapokutana na moyo mwingine, upendo huzaliwa. Lakini je, ni kipi kinachotokea pale ambapo mapenzi hayo yanakutana na siri kubwa?
Au mahaba,